Samani,
Bila samani.
naweza nikapata muda wa maongezi na wewe? Nataka kujua jina lako.
Wewe kwa nini unataka kujua jina langu?
Sio kubaya, lakini nilikuwa nahitaji uwe mke wangu kwa sababu nimevutiwa na wewe sana jinsi ulivyoumbika binti. Na kama utakuwa mke wangu, nakuahidi vitu vizuri, kwa sababu mimi nimetokewa kuvutiwa na wewe na nilikuwa nahitaji uwe mke wangu. Utapendezwa sana kuwa na mimi na nakuahidi vitu vizuri, of course kwamba utaenjoy.
Ishia kwanza hapa. Naomba ukome, sawa? Naomba ukome. Usije ukarudia tena kunisimamisha barabarani. Katafuta wazee wenzako huko.
Halo mjomba.
Halo.
Shamo.
Marahaba. Au jambo mjomba?
Sijambo. Mjomba, huko kuna tatizo.
Tatizo gani mjomba?
Mjomba, Neema amefariki.
Neema amefariki?
Ndiyo mjomba, tuko msibani saa hizi, majira hii ya mchana mchana amefariki.
Mjomba.
Naam mjomba.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndiyo.
Wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee. Naomba mtulize sana mama yako.
Tambua fika mama yako ana pressure.
Mara moja na kuja.
Sawa mjomba, haina shida.
Chawi mtamu, chawi mtamu.
Katulishisha bibi, katulishisha bibi.
Chawi mtamu, chawi mtamu.
Katulishisha bibi, katulishisha bibi. Mkuu, tunakusubiria amri yako.
Nafurahi sana kuona mabinti zangu wajasiri ambaye ni wakomavu na wategemea kwenye kazi yetu. Punde sipunde kuna mtu nimemtuma kazi, atakuja kuleta hapa mtu, na huyu ataletwa hapa anakwenda kuwa mama yenu mdogo.
Mkuu, kazi ulionituma nimeikamilisha. Nadhani unaenda kupata furaha ya moyo. Kazi kwako kubomoa raha. Chuma hiki hapa.
Nashukuru sana katibu wangu.
Ndio.
Ama hakika wewe ni mtukufu sana.
Ndio.
Na umefanya kazi nzuri sana.
Sawa.
Huyo binti aliongea maneno ya ajabu sana. Sasa furaha yangu itakamilika mpaka yule uliyemwacha kule wamzike. Huyu binti ndio nitakapomtumia, na ninaahidi kwa wanachawi nitatoa zawadi nzuri. Wachinjwe, damu zao zikingwe, tunywe, makalio yao yakatwe, apewe katibu wangu akasherekee.
Sawa mkuu.
Lakini hawa mtakapowapika mwakaushe vizuri. Siku ile mlifanya uzembe mkubwa sana nyinyi wawili. Yule mama mkumkausha vizuri, nyama zake zilinishinda. Tukaenda kuwapea watu kwa majumbani. Sasa safari hii nataka wakaushwe vizuri. Kwa zawadi hii niliyotoa, na imani mtaenjoy, mtafurahi. Si ndivyo?
Ndio.
Tunaweza ukanikabidhi mtu wangu.
Mjomba, naomba upeleke baiskeli alafu uje na mazungumzo na wewe.
Sawa mjomba.
Poleni na msiba ndugu zangu. Mjomba, nimekuita hapa pembeni mara moja. Naomba ukaniitie mama yako na mazungumzo naye.
Sawa mjomba.
Dada, shikamoo. Nimekuita hapa kukutoa mbele za watu. Ninataka kujua sababu ya kifo cha anko wangu marehemu Neema.
Uhai wa jana ndipo alipoongea kwamba anajisikia tumbo linamuuma. Lakini leo tumekula naye chakula cha mchana vizuri, akatoka hapo akasema anajisikia vibaya vibaya, akajipumzishe. Alivyoenda kujipumzisha hakuamka tena, ndio ikawa kifo chake.
Dada, Sasa naomba mkanionyeshe ulipolazwa mwili wa anko wangu.
Kaka, huu ndio mwili wa mjomba wako Neema.
Dada, kwa kweli nasikitisha. Nataka nikwambie dada, wewe ni mkubwa kwangu kuzaliwa, lakini mimi nina vitu vingi navijua, kwa sababu wazazi wetu mambo yote waliniachia mimi. Na nataka nikwambie, huyu aliyelala hapa sio anko wangu Neema. Kwa macho ya kawaida utasema ni Neema. Nataka nikuthibitishie, huyu aliyelala sio Neema. Nataka nikuthibitishie kwamba tayari walimwengu walishafanya yao.